Baada ya sasa hivi Tanasha kung'aa na kupendeza, tunaona team Zari wameweza kuweka video ambapo tunaona wameweza kuweka interview ya zamani ambapo Zari alikuwa anaponda wale wanawake ambao wana invest muda wao kwa ajili ya kuweza kuweka makeup, kuweka plastic surgery, kuweka breast, vitu kama hivyo, yani kuweka vitu fulani ambavyo vitawafanya waweze kuwa beautiful, lakini ni vitu ambavyo ni artificial, na yeye akatoa ushauri huu kwa wale ambao wanaonekana kabisa kwamba wanajiona kwamba wao ni bora kuliko wengine, au sio? Kwa hiyo ni kama anajaribu kuponda anajaribu kuponda mionekano ya baby mamas wa Diamond, akiwemo Hamisa, Tanasha na Zuchu. Sasa drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe baada ya update hii. Ni kwamba baada ya update ambayo nimeweza kukutajia hapo awali, ni kwamba Zari anajaribu kuponda kwamba mwanaume haangalii body, haangalii jinsi ulivyo, sura, shape, figure, anaangalia kitu ambacho kilichopo ndani ya yule mwanamke. Sasa tunaambiwa kwamba katika interview ambayo alifanya Zari miaka mingi sana, ni kwamba wale watu ambao wanasema kwamba ni wazuri, anasema kwamba mimi amekutana na matajiri wengi sana ambao akikuonyesha mke wake unaweza ukashangaa, kumbe ana kitu fulani ambacho kiko within her ugliness, au sio? Sasa aliweza kusema mambo mengi sana kwamba mtu mwingine anajaribu kujibadilisha sura, anaweza kufanya vitu vingi sana, lakini sasa sawa, umekuwa mzuri lakini hauwezi kuolewa. Yani sifa ya kuolewa unakuwa hauna, unakuwa tayari ushapoteza ule uzuri wako. Bora ubaki natural kama ulivyozaliwa, lakini pia uweze usiige kila kitu katika social media, labda pengine usiende pengine Uturuki au Dubai kwenda kuongeza makalio na vitu kama hivyo. Sasa timu Zari wakaandika chini na kusema kwamba akili kubwa. Sasa wale wachonga figa na hipsi wamedoda, akisema kwamba wale wachonga hipsi wamedoda, akisema that's great idea, zari the boss lady. Mwingine akaandika so true, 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 well said. Mwingine akasema most handsome and rich men have very ordinary women, kwamba most handsome boy, rich man, ni kwamba wanawake ambao ni wa kawaida kabisa. Mwingine akasema it's beauty with the brain. Mwingine akasema exactly, una akili sana Mama Tifa. Mwingine akasema true, hata kabisa, hata mie namwambiaga kijana wangu asije kuoa mwanamke kwa kumtazama sura. Warembo wengi hawajui kutunza ndoa. Manake inamaanisha ni kama anajaribu kutupa dongo kwa Tanasha kwamba ameshindwa kuolewa kwa sababu ya mambo fulani anayoyafanya. Kwa hiyo sasa hii ina tafsiriwaje? Ni kwamba wameweka hii kwa sababu wanaona kwamba Zuchu sasa hivi anaelekea kuolewa na Diamond. Sasa neno la kupatikana hapa ili kuweza kumrushia Tanasha Donna Oketch ili naye pia asije akasema kwamba alishindwa kuolewa kwa sababu zipi, ni kwamba ukimwangalia Zuchu kidogo hatumii mkorogo, kidogo yuko natural, au sio? Lakini sasa ni kama aliweza kutoa somo hilo kwa wadada ambao wanahisi labda pengine kuweza kuinvest muda wao. Tunaona ukaribu wa Hamisa pamoja na Tanasha uliweza kuwachanganya sana timu Zari na kuona kwamba inaonekana Tanasha sasa hivi anaanza kufuata nyendo za Hamisa Mobetto, kwenda Uturuki, kwenda kuongeza makalio na vitu kama hivyo, kwa upgrade vitu mbalimbali, na hii inaashiria kabisa kwamba wenyewe wanaona kabisa kwamba Tanasha amepotea, yani urafiki wake pamoja na Hamisa ni kama amejipalia makaa. Sasa kingine ni kwamba tunaona hata Mama Dangote tunaona yeye mwenyewe ni kama yuko pamoja na Zari. Kwa nini nasema yuko pamoja na Zari? Ni kwa sababu wana ushikaji sana, kwa sababu ushikaji wao unatokana na jinsi ambavyo Mama Dangote anamwona Zari ni mwanamke ambaye anajitambua na biashara zake, amefanikiwa. Lakini ukizungumzia kuhusiana na ishu ya pesa za watoto, pesa za Tifa, pengine za shule, Nilan za kwenda shule, kama ada na nguo na vitu vingine, chakula na vitu vingine, ni kwamba Zari huwa anafanya.
Yaani yeye kwa sababu ana biashara nyingi na ana pesa nyingi, basi huwa hamsumbui mara kwa mara Diamond, tofauti na wengine. Ndio maana tunaona urafiki wa Zari pamoja na Mama Dangote umeota mizizi kwa asilimia kubwa sana, au sio? Lakini sasa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Kwa nini Diamond alimpigia simu Tanasha na kumuomba waweze kuwa katika video ya Naanzaje, na kumuomba kwamba awe video vixen, lakini pia Tanasha akakataa. Alikataa kwa sababu aliona kabisa kwamba Diamond anazingua. Anazingua kwa sababu gani? Ni kwamba hautoi hela ya Naseeb Junior, afu then unataka niwe video vixen wako, alafu tena unilipe mimi ndani yako. Kwa hiyo anaweza kafanya tabure kwa sababu ni baby mama wake, au sio? Lakini pia tujapata sababu kwa nini Tanasha alikataa, lakini tunaona kwamba sababu ya Diamond ya kwenda kumfuata Tanasha iko wazi kwamba figa yake iko matata na sasa hivi anavutia kinoma noma, yani anavutia sana, yani she's so beautiful, anaonekana yuko so sexy, au sio? Na ni vitu ambavyo vinamuonyesha kabisa kwamba Tanasha ni mwanamke wa tofauti sasa hivi, ni unique kabisa, ana upekee wake ambao unamfanya kuwa beautiful all the time. Na pia tunaona hata pia Diamondplatnumz alivyoona Tanasha amebadilika ndo akamapproach awe katika video yake, lakini Tanasha alikataa kwa sababu aliona kwamba huu ni mtego na endapo akikubali basi inaweza kaleta matatizo hapo baadaye. Na sijajua kwa nini Diamond aliamua kumfuata Tanasha kwa sababu tayari Zari yupo, na pia Zari naye pia anaweza kuwa katika sekta hiyo, kwa sababu tunaona hata kwenye nyimbo kuna nyimbo moja ambayo Diamond alimshirikisha Zari kama video vixen, au sio? Kwa hiyo tunaona Zari alifanya vizuri kabisa, lakini sasa hivi tunaona Diamond anataka kuweka vitu sawa, au sio? Na anataka kuweza kuchangamsha jiji kidogo, kwa sababu tunaona Zari yeye mwenyewe ni kama anajaribu kusema kwamba yeye anahisi kabisa kwamba wanawake ambao wanapoteza muda wao kuinvest kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba wao ni wazuri ni kitu ambacho wanajipotezea tu muda, na wala wanaume matajiri aliokutana nao wala hajakutana na mwanaume ambaye ana mwanamke ambaye ni mzuri kama Tanasha, au sio? Kwa hiyo ni kama anatupa dongo kwa Tanasha baada ya kuna picha mpya. Tunaona kuna picha mpya ambazo zinamuonyesha akiwa katika nguo fulani hivi za beach, lakini pia tunaona hata mashabiki zake nao pia wanaonekana kabisa kwamba wanaenjoy kuona kwamba Tanasha sasa hivi amebadilika kidogo. Pengine kuna advantage pia kwenda hata Uturuki kwenda kufanya mambo fulani ya kuongeza hips na vitu vinginevyo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kama alikuwa anajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza kumteka Diamond. Je, atafanikiwa mbele ya TANASHADONNA Oketch? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media.